Amida, Amida.
Oh, mimi ule ulevi wangu yani nikiwa na mtoto mweupe vijuba hivi shungi.
Amida, Amida.
Amida, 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 Amida.
Amida, Amida. Ah, vipi mzee wangu?
Kigoma kizuri lakini mpira wa Simba bado mbaya.
Mama yangu.
Wanacheza lakini hawajui wapi wanapoelekea. Leo hii ukimfuata mshabiki yote wa Simba au kiongozi, ukimwambia upo kwenye ligi ya NBC unapambania nini? Pengine asipate jibu lilokuwa sahihi. Kwa hiyo unaona wanakuja kukamilisha ratiba na mimi nimekuja kuwa support Mtibwa Sugar, lakini bahati haikuwa kwao, wamepoteza.
Wewe pia hujui Simba wanapambania nini?
Mimi sijui, nimekuja lakini sijui wanapambania. Mimi nimeambiwa kuna sijajua, nafasi ya pili hawezi kuipata.
Mlikuwa mnasema wanapambania nafasi ya pili.
Ni Azam.
Ndio.
Kwa hiyo leo walikuwa wanapambania tu, sijui wanaongea nini, lakini mimi nimekuja kuangalia Mtibwa, ndio niambiwa wana mechi. Kwa hiyo nimewasupport, lakini haikuwa bahati yao, wamekula goli mbili safi.
Mtibwa amepoteza magoli 2-0 na anashika nafasi ya mwisho. Unadhani labda Mtibwa anakosea wapi? Anapotea wapi?
Mtibwa sijajua kwa nini misimu mitatu wananusurika kwenye nafasi ya mwisho, kwa maana kushuka daraja. Msimu huu pia wapo kileleni, lakini chini kule kwa kushuka daraja. Mimi ni mfuasi sana wa Mtibwa Sugar kwa sababu wametoka wachezaji wengi wazuri ambao hata si Yanga tunawatumia, kwa maana tunaye Butwari Bumsheri, tunaye Nixon Kibabage, tunaye Dickson Job, tunaye Shomari Kibwana. Hao ni mazao. Hata Simba wanao Ladack Chasambi, wanao kina Mzamiru Yassin, washakopa kina Shiza Kichuya, waliotoa Mtibwa. Kwa hiyo ni klabu ambayo inapandisha wachezaji. Mimi naomba wapambane kwenye mechi zilizobakia, wakacheze hata playoff ambayo inaweza ikawarudisha kwenye ligi ya NBC Premier League msimu unaokuja.
Tuzungumzie Kibu Dennis Prosper, mkandaji nyinyi mnamuita, moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa yupo kwenye headline katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Kwa namna ambavyo amecheza, amepambana Simba Sports Club, unadhani hichi ambacho kinatokea hivi sasa anastahili kwanza?
Kibu Dennis ana uwezo wa kuja kucheza Yanga.
Ana uwezo.
Ni mchezaji mzuri akikutana na kocha mzuri kama Miguel Gamondi. Ni mchezaji mzuri kama atakutana na kocha mzuri kama Miguel Gamondi.
Miguel.
Kibu Dennis amekuwa anacheza Simba lakini direction hana. Kwa maana anacheza unakuta anafanya kazi kubwa kuscore, muda mwingine ascore. Tangu aifunge Yanga mechi ya mwisho ya dabi, kwa maana hajascore tena. Anahitaji tena kocha mzuri, viongozi wazuri wamkalishe chini. Kibu Dennis mmoja wa wachezaji wazuri Tanzania. Na nikwambie
Nipe hizo.
sikupi hizi kodi, hem nizihifadhi.
Nipe kidogo.
Tutegemee mazuri kutokea Jangwani.
Kutokea
Lakini tutavuta mchezaji. Engineer Hersi kaongea, rais wa Yanga. Mimi nipinge naye.
Nyinyi mmesema bwana hakuna mchezaji yoyote ambaye mwenye kiwango cha kucheza katika klabu yenu. Imekuwaje sasa kuona sasa hivi wachezaji wengi wanahusishwa kuja kwenu? Na hata msemaji wa Simba amesema kwamba sasa hivi wachezaji wa Simba ni wachezaji wenye viwango, ndio maana wanaongoza kwa kutajwa na vilabu vingine zaidi.
Wangekuwa wachezaji mmoja mmoja tu, performance ya mchezaji mmoja mmoja, wangekuwa na viwango leo hii tungewazungumzia ni mabingwa wanaokaa pale juu, lakini ukiangalia msimamo wao wapo nafasi ya tatu, sijui kama wamepanda, sijui watajua wenyewe. Kwa hiyo quality ya mchezaji mmoja mmoja tunamzungumzia Clatous, Kibu, lakini Kibu bado anacheza kwa quality mbovu. Akija Yanga atabadilishwa, atakuwa na quality nzuri. Ndio maana tunasema wana wachezaji wabovu.
Anaanza first 11.
Kwanza na mechi moja moja ndogo ndogo hizi. Tunamsajili inawezekana labda kwa mechi za ndani ndani hivi acheze nini. Inawezekana kwa Kibu Dennis Prosper. Kawaida nayo. Yaani tunamchukua kwa mechi mechi akicheza labda na Mtibwa, Kibu Dennis atacheza.
Pesa yake tumesikia, lakini milioni 600 pamoja na mshahara milioni 15.
Kibu Dennis ana thamani ya milioni 600 my brother, nisiwe muongo. Kibu Dennis thamani ya milioni 600 hajafikia level hiyo. Au Sheikh Mansur.
Sheikh Mansur. Salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Wa alaikum. Hey.
Kaifa anta ya akhi?
Alhamdulillah.
Wema.
Shwari, vipi?
Mambo anasemaje?
Fresh.
Naona leo umekula
Yani mithili ya imam mashuhur.
Kidogo.
Bwana, tasmia yako fupi tu kwa haraka haraka kwa namna ambavyo Mtibwa Sugar amecheza, Simba Sports amecheza. Leo zimekutana timu ambazo tunasema zipo katika wakati mgumu zaidi, kwa maana Simba ni giant yuko juu, lakini anapata wakati mgumu kutokana na ule ukubwa wake. Mtibwa nafasi ya mwisho, lakini ni moja kati ya timu ambazo zinasifika kwa kulea na kukuza vipaji, ni timu bora tuseme ya Tanzania. Kitu gani ambacho unaweza kusema kiufundi?
Nafikiri hata mkiwa na madhaifu wote lazima kuna mmoja amezidia. Ukitazama kwenye dakika kama 30 za mwanzo usingeweza kujua ni nini ambacho wachezaji wanataka kifanya. Kulikuwa na upotezaji mkubwa sana wa mipira hata kwenye maeneo rahisi ambayo hutarajii timu iliyo serious kutafuta matokeo ipoteze mpira kwenye wakati kama ule. Kuna wakati ambao wewe as a team unapaswa tu kuongeza intensity ya mechi kwa kuongeza kucharge wachezaji wako waweze kufanya kile kilicho bora.
Lakini ukiona wachezaji wako hawawezi kufanya kile ambacho kinapaswa kufanyika kwa ubora ule, kuna challenge. Simba kushinda leo, wameshinda 2-0, lakini kiuchezaji bado kulikuwa na madhaifu, kulikuwa na mapungufu mengi, na madhaifu ni yale yale.
Na performance.
Yes, performance ilikuwa ya kawaida. Wanaweza kuwa wana enjoy kwamba leo timu imeshinda 2-0 kwa clean sheet na nini, lakini kiukweli kama unazungumzia performance bado ni changamoto. Unaweza kaona kumuua Mtibwa huhitaji hata silaha kubwa.
Tulihudhuria kuja kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya,
Yaani huhitaji hata silaha kubwa. Unahitaji tu wewe mwenyewe kujua tu kwamba huyu na mudu na mpigaje basi.
tunaomba tuelekee nje ili kupisha mashabiki ambao watakuja
Ndio maana ameshinda mechi 4, amesara mechi 4 msimu mzima. Haiwezi kuja kwa bahati mbaya. Ni lazima tukubali kwamba Mtibwa ni dhaifu, wana mapungufu mengi, na Simba kumfunga leo ni mwanzo mzuri kwenye winning mentality, kwa sababu kila mchezo unaposhinda unatengeneza winning mentality.
kuangalia mchezo mwingine ambao utafuata na utakaochelewa kuanza majira ya tunaomba tupite nje ama tuelekee nje ili kuweza kupisha watu wengine ambao watakuwa
Haijalishi umecheza na opponent wa namna gani. Kinachosalia ni baada ya hapa nini ambacho kitafuata. Nafikiri hicho ndio kitu bora zaidi.
Maswali mawili ya mwisho Upete, nikuache ukapumzike.
katika kona za uwanja.
Swali la kwanza, Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anahusishwa kutua katika timu mbalimbali ikiwemo Young Africans.
Mashabiki wa Simba na Mtibwa Sukari, tunaomba tuelekee nje na tumalize kuangalia mchezo ambao utakuwa utafuata kati ya
Lakini wewe umesema kwa maana ya thamani ambayo imetajwa, kiwango cha mshahara pamoja milioni 600 pamoja na milioni 15 kama mshahara.
wenyeji dhidi ya Namungo.
Wewe unaona kwa mchezaji kama Kibu ambaye amefunga goli moja kwenye msimu huu astahili ukawashauri ukaenda mbali, Simba wanahitaji wafanye maamuzi magumu.
Tiketi zitakuwa zinatengenezwa pale nje kuanzia muda huu na kuendelea. Lakini pia kwa wale ambao wana tiketi ama mahitaji ama wana uhitaji wa tiketi, tunaweza tukawaomba wale ambao wapo hapo
Hilo lilikuwa kama swali la kwanza. Swali la pili, Simba unawashauri wafanye maamuzi gani magumu kuelekea msimu ujao ambayo wewe umetilia wino mwekundu?
Labda mimi ni clarify hii kauli.
ili tuweze kurudi ndani tena.
Thamani ya mchezaji inatokana na kile tunachokiona uwanjani, si kitu kingine.
Asanteni sana na karibuni.
Unajua watu wengi wana rely kwenye numbers.
Mashabiki yetu na watu ambao wapo katika majukwaa na wanaachia utaratibu vile ambavyo unatakikana.
Mimi huwa sihusudu kigezo cha namba kwa sababu moja tu. Nitakupa mfano mwepesi. Leo kama tunasema Kibu Dennis tunampa milioni 600.
Hii ni Azam Football Club Arena na karibuni.
Vipi kuhusu Mohamed Hussein kama kesho akaclaim bilioni 1 utakataa? Vipi kama unajua tunaweza tukafikiri tunatengeneza mpira kumbe tunaua industry ya mpira na tunaziua hizi timu. Leo Aziz Ki akija kudai bilioni 2 utakataaje kama Kibu unaweza kumpa milioni 600? Yaani unaanzaje kukataa? So tusiwajaze wachezaji wetu kitu ambacho hakitakuwa na msaada. Tusiwadanganye.
Kwa lugha rahisi, hastahili.
Yes, hastahili. Yaani kwangu hastahili kwa sababu watu wengi ukiwauliza kwa nini watakwambia ni mzawa. Hatuwezi kuchezesha wachezaji kwa uzawa ama kuwapigania maslahi kwa uzawa. Wanapaswa kujitetea kwa performance zao kiwanjani. Deliverance ya match inapaswa kuamua. Nitakupa mfano mwepesi tu. Leo ukiuliza kwa nini unasema Kibu Dennis, mtu atakwambia anajituma. Ni kweli anajituma. Hakuna asiyekubaliana na hilo. End product ni nini? Baada ya kujituma nini kinafuata? Nikatoa question simple kabisa. Tuwe wa kweli. Luis Jose Miquissone kwenye ubora wake, Kibu Dennis atacheza? Yaani mweke Kibu kwenye ubora wake na Miquissone kwenye ubora wake.
Yule kabla hajachukuliwa na Ahly.
Unaenda na nani kwenye kikosi cha kwanza? Kama tunakubaliana kwamba ni Miquissone, maana yake performance ya Kibu Dennis sio kubwa ya kiwango hicho cha kuishughulisha Simba. Na this season na hata msimu uliopita alifunga magoli 3. Amefunga magoli 3. Huwezi ukaja ukaniambia mchezaji huyu unaweza ukatoa milioni 500 kwa sababu amekuwa akipambana. Anapambania nini? Baada ya kupambana nini kinachofuata? Sio issue ya kupambana, ni kupambana kitu kinachoonekana. Walimu wa physics huwa wanatumia mfano mwepesi sana. Ukisukuma ukuta usiondoke, umefanya kazi, ila work done ziko tu zero. Yani kazi uliyofanya haijaleta matunda, ni productless. Hatuwezi kuweka huu mzani kwa wachezaji tukawapambania kwa level ya uzawa. Tuwapambania kwa performance zao, tuwapambanie kwa sababu wanastahiki. Ukisema milioni 500 naizungumza kiwepesi kwa sababu wewe sio GSM, wewe sio Mo, unaitoa. Lakini ukija kwenye mzani halisi wa uchumi wa vilabu, leo, kesho na kesho kutwa GSM na Mo hawapo. Hizi timu ni za wanachama. Kwenye hali kama iliyokuwepo watu watatoa hizo milioni 600, hizo milioni 700. Ama tunataka tu mpira iwe ni genge la kuchumia pesa? Let's go to the realistic. Watamdanganya Kibu aisumbue Simba akatae hizo pesa, alafu itafika sehemu atakosa timu ambayo itakuwa inataka hiyo. Baada ya Simba kupoteza interest, hutaona mtu mwingine. Shishi Mbisi ilikuwa hivi hivi, si alizungumzwa hivi? Wasimdanganye Kibu Dennis, wanamharibia.
Jahazi la mnyama Simba Sports linazama au tunaweza kusema lina yumba yumba. Nini wafanye viongozi? Maanake katika misimu hii wameonekana kukosea. Kwa namna ambavyo umetizama kiufundi, umetizama usajili wa Simba ambao wanafanya, unaweza kushauri nini Upete?
Israeli angekuwa na roho ya huruma, tungekuwa wengi sana humu duniani. Israeli angeamua tu kwamba wewe kwa sababu nawafaa sana hawa watu baki.
Tungekuwa wengi tungekosa hadi pa kuishi.
Wewe ni baba wa taifa.
Wewe sijui ni nani, wewe ni nani. Haipaswi kuwa hivyo. Ukishafika kwenye level ya kufanya maamuzi magumu, usiogope kukata kichwa. Haijalishi tutatazamanaje. Mpira si kazi. Hata mimi nitaondoka pale. Yaani hata mimi nitaondoka Simba, nimekusajili lakini nitaondoka. Hata wewe utaondoka. Ikishafika limitation ya muda wa kucheza, tunapaswa kuondoka. Haipaswi kutengeneza mazingira ya kwamba labda ni hisani, kwa sababu kila mtu anafanya kazi na analipwa. Sasa kama unataka kutengeneza timu ambayo itapambania mataji, ni lazima uhakikishe unakuwa na wachezaji wengi wenye ubora mkubwa, na sio wachezaji kwa sababu eti watatazamaji. Msimu uliopita walikosea, msimu juzi walikosea. Wachezaji 56, wachezaji 13 tu wa Simba at least wamecheza mechi 10 plus. Wengine wote wamecheza below 10 kwa misimu yote waliokaa pale. This is not fair. Haiwezi kuwa sahihi. Na ndio maana mimi naamini kwamba mpira wakati mwingine hizi pesa mnazitoa toa kienyeji ni israfu. Bora hata mkafanya vitu vingine ambavyo ni israfu kama israfu nyingine, ni kama kumwaga chakula tu. Wakati mwingine unapaswa kuweza kutengeneza rasilimali zenye uwiano na level ya timu. Simba ilishapata wachezaji wakubwa hiyo miaka mitatu iliyopita, why sasa hivi asipate hao wachezaji? Inawezekana kabisa. Yeah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.